FADLU DAVIS apewe vifaa anavyovikosa, kuna kocha wa makombe ndani yake. Ambapo ameweza kuandika mdau mmoja kwa kudai kwamba Simba Sport Club ina msingi wa kujenga timu ya kutoa ligi. Msimu wa kwanza wa mradi mpya, urejeo wa Mo Hands on Approach, klabu iliweza kushindania taji la ligi kuu mpaka siku ya mwisho ya ligi. 2020 na 2021 2022 Yanga alitoa ndoo kwa tofauti ya alama 11, Yanga alama 71, Simba alama 60. Msimu wa mwaka 2022 23 Yanga alitoa ndoo kwa tofauti ya alama 16, yani Yanga alimaliza na alama 89, Simba kawa na alama 73. Msimu wa 2023 2024 Yanga alitoa kwa tofauti ya alama 11 tena mbele ya Simba. Msimu wa 2024 2025 Yanga amemaliza na alama 82, Simba 78, 78, tofauti ya alama 4. Simba is getting there. Ukiamua kujenga nyumba sharti subiri. Binafsi naamini Simba Sport Club ili iweze kuwarejesha ufalme wake wa soka Tanzania Msimbazi inatakiwa ifanye kama ifuatavyo. Upande wa golikipa, Kamala aongezewe mlinda mlango wa sifa zake kuweza kumchallenge na kumpumzisha. Market ya wazawa kidogo iko limited kupata golikipa mzuri katika kudistribute mchezo, lakini naamini anapaswa kuwa mzawa. Mimi ni shabiki wa Ayubu wa JKT, lakini Simba anapaswa kusaini mlinzi kwa ajili ya winga wakati awe ball player CBE na mwenye karama ya kuongeza wengi. Upande wa Duchu, Kapombe na Hussein na Noma wanatosha. Duchu anapaswa kushow up zaidi ili Kapombe apumzike na talanta ya kufanya hiyo ipo. Noma aongezewe mechi za kwanza msimu ujao. Midfield football ya Fadlu inahitaji Fabrice Ngoma mwenye kasi kulinda na kushambulia haraka, kukamilisha vitendo na mwenye sifa za uongozi ili kukamilisha vema. Na Kagoma hapa, nenda sokoni kachukue Alente type. Wingers Kibu na Mpanzu wagombane. Simba ikalete right winger na maana wenye sifa ya Mpanzu. Simba iongeze advanced 8 modern 010 away ball carrier. Kwa upande wa Mukwala na Ateba wanatosha kuingia nao msimu mpya. Mayele wa leo anayetesa Afrika alifanya hivyo hata ana miaka 30 na zaidi kiumri. Wanahitajika muda kuwa animals. Rejea umri wa Mukwala na Ateba. Fadlu apewe vifaa anavyo vikosa. Kuna kocha makombe ndani yake. Aliweza kufunguka mdau huyu akiwa anatoa mtazamo wake kwa klabu ya Simba ni namna gani inaweza kufanya ili kuweza kuboresha kikosi hicho bila hata kupangua pangua wachezaji wengine au kuwapigisha panga wachezaji wengine na kubakisha wachezaji wale wale, ila kuongezea wachezaji aidha watatu au wanne ambao watakuwa wanaleta ushindani kwenye timu hiyo, tofauti na wachezaji ambao wapo kwa sasa.